Mtazamaji wa Channel 10, tukiwa tunaelekea ukingoni mwishoni kabisa mwa maonyesho haya Nane Nane yanayofanyika katika jiji hili la Dodoma katika viwanja vya Dr. John Malecela, tunaendelea kuzungumza na washiriki mbalimbali ambao wameshiriki katika maonyesho haya. Wizara mbalimbali zimeshiriki katika maonyesho haya. Muda huu niko katika banda la Wizara ya Uchukuzi. Humu tunaenda kuzungumza na katibu mkuu wa wizara hii ambaye amefika katika maonyesho haya na anatembelea taasisi moja baada ya nyingine, taasisi ambazo ziko chini ya Wizara ya Uchukuzi. Twende tukajionee ni kitu gani ama ujumbe gani ambao katibu mkuu ameleta ndani ya banda hili. Karibu Nane Nane, karibu katika banda la Wizara ya Uchukuzi.
Bandari tumeona matokeo makubwa ambayo yamepatikana baada ya serikali kufanya maboresho makubwa katika bandari. Lakini moja kubwa la haraka haraka ni kuongezeka sana kwa mizigo ambayo inahudumiwa na bandari ya Dar es Salaam, kwamba ndani ya kipindi kifupi, kipindi cha miaka mitatu minne, almost tumedouble mizigo ilikuwa inapita katika bandari ya Dar es Salaam. Kwa takwimu tulizopata mwezi uliopita, tumeweza kufikisha container karibu 140,000 kwa mwezi. Mwaka 2000 hizo ilikuwa ni container za mwaka mzima. Kwa hiyo unaweza kuona. Kwa hiyo pressure kubwa ambayo tunaipata na nyinyi mnaiona kwenye msongamano wa magari katika barabara na katika jiji la Dar es Salaam. Lakini kazi kubwa ambayo serikali imefanya sasa hivi ambayo tumekamilisha ni kufanya maandalizi ya kuanza kutumia reli kuondoa mizigo bandarini. Katika kipindi kifupi tutaona malori mengi yatatoweka barabarani, kwa sababu kwanza SGR sasa itakuwa inaingia mpaka bandarini, lakini hata ile reli za zamani zile kwa maana ya Tazara na ile nyingine tunaita MGR na zenyewe zina connection ndani ya bandari, zimeanza kutumika, lakini zitatumika kikamilifu. Dar es Salaam yenyewe kuna reli ilikuwepo tangu enzi na enzi ya mkoloni na ile ya Tazara, zote tunazifufua. Kuna kilomita 62 kutoka bandarini mpaka Ilala mpaka Buguruni mpaka Mandela Road mpaka Mabibo mpaka Ubungo, zote zile tunazifufua. Kuna kipande cha Tazara kirefu kidogo kilomita 40 kutoka bandarini Temeke Temeke kule unafika mpaka sehemu inaitwa Mwakanga mwisho kabisa Dar es Salaam. Kote tumefufua hivyo vipande. Lakini kazi nyingine kubwa ambayo tumefanya ni kuunganisha hivyo vipande vya reli na ICD zile kubwa zote ambazo zinatumia sana barabara. Kwa hiyo tutaanza kuzitoa zile taratibu barabarani kwa kutumia reli. Lakini tukitoka hapo SGR itakuwa inavuta mizigo kutoka Dar es Salaam mpaka Bahi, Dodoma. Kwa kuna ICD ambazo ziko kwenye maeneo fulani tutawaomba, ambazo tutashindwa kufunga kwa reli zitazipatia maeneo mengine ambayo tunaamini kabisa kwamba huko zinafanya barabara zinakuwa hazipitiki. Lakini kingine kikubwa ambacho tumefanya, tumeagiza vichwa vya treni vya kuvuta mizigo vinaingia mwisho wa mwezi huu wa 8. Tumeanza na 7 zile shunting ambazo ni za SGR lakini zinatumia diesel, kwa hiyo ina uwezo wa kuwa ina move na kushunt. Lakini katika hivyo saba, kati ya hivyo saba viwili ni vya umeme ambavyo vina nguvu sana. Kichwa kimoja kina uwezo wa kuvuta container 300. Kwa hiyo kichwa kimoja cha treni ni sawa na malori 300. Viwili ni sawa na malori 600. Vikiwa 10 mizigo yote itakuwa imeisha. Na maana ni lori 3,000. Lakini tunaenda taratibu kwa kuhakikisha kwamba hata hawa wenzetu ambao tunashirikiana nao tunawatumia. Kwa hiyo malori yanahama, yanatoka Dar es Salaam yanahamia maeneo mengine. Kwa hiyo ni kitu ambacho sisi tunadhani ni mafanikio makubwa ambayo tutayaona katika muda mfupi. Swali kubwa imekuwa kwa nini Kwala? Kwala inatumika lakini haitoshi. Uwezo wa Kwala ni container 300,000 kwa mwaka. Container tulizonazo sasa hivi bandari ya Dar es Salaam karibu nafika milioni 2. Kwa hiyo unaweza kuona hiyo Kwala inatumika, lakini haraka sana tunatafuta maeneo mengine. Sala viwanja vya ndege, tunajenga viwanja vipya vya kisasa vitatu: Serengeti, Bukoba na Njombe. Lakini vile tunafanya maboresho makubwa kwenye viwanja karibu vyote, Dar es Salaam, Kilimanjaro, Mwanza. Impact ni kubwa kwa sababu hivi sasa tunaona ongezeko kubwa la matumizi ya ndege Kwenye mizigo, kwa mfano, hatukuwahi kuwaza siku moja kwamba kumbe ndege za mizigo zinaweza zikabeba madini, lakini wenzetu DRC wameanza hivi sasa, wameanza na ndege zao. Sisi tuna connect katika maeneo fulani, lakini wanatumia sana uwanja wa Mwanza, wanao connect na uwanja wa Kindu, na kama mliona jana kwenye taarifa za habari za dunia, maana ilikuwa ni mission ya Tanzania, lakini imetoka sana kwenye TV hasa za Kifaransa. Wanaangalia uwezekano wa kutumia uwanja wa Kindu kuufungua ili uwe uwanja wa kimataifa waweze kuconnect na Tanzania. Tumeona kazi kubwa ambayo inafanyika Kigoma. Kigoma tayari kuna meli 4 ambazo Mheshimiwa Rais alizizindua mwezi uliopita, lakini kuna meli nyingine zinajengwa katika hilo ziwa. Kwa hiyo tunaona kuna fursa kubwa sana katika mizigo na katika sekta yetu ya usafirishaji, katika kujiconnect na wenzetu wa DRC. Lakini katika maonyesho haya tumeona maswali mengi yalikuwa na haya yanazungumzwa kuhusu matumizi ya ndege ya mizigo. Ndio maana nimechanganya, nimesema nitoe hiyo wasiwasi kwamba ile ndege yetu ni kubwa, viwanja vingi haiwezi kutua, inatua viwanja vichache sana, lakini kwa kujenga hivyo viwanja vikubwa vingi itaruhusu kutua viwanja vyote hivyo vipya. Kigoma tulikuwa tunamaliza, lakini tumeona kuna haja ya kuangalia upya. Runway ile ni fupi, haiwezi kahendo ndege kubwa. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tunafanya haraka sana kwa modify na lakini kwa kifupi mimi nadhani tunaenda vizuri sana. Tunampongeza Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa ambayo amefanya katika sekta hii ya usafirishaji na hasa mageuzi makubwa katika bandari. Kwa kweli mimi sijawahi kuyaona duniani. Yaani katika muda mfupi unaweza kudouble matumizi ya bandari kwa kuongeza kwa 100%, na bado ukiangalia bandari yetu inavyokwenda ina uwezo wa kuongeza mizigo hata kabla hatujaongeza gati mpya. Lakini mkakati ni kuongeza gati, tunazo 12, zinaongeza nyingine 10 upande wa Kigamboni pamoja na bandari nyingine. Kwa kifupi sana, hayo ndio nilikuwa nitaka kuwapatia kwa siku ya leo, na asanteni sana.